Lakini unaweza kumlaumu, kumhukumu, useme wewe mjinga, lakini huwezi kusema huna haki hiyo. Ni haki yake. Anaweza kuwa mjinga, anaweza kuwa mjinga, anaweza kuwa labda ni mtu ana gari kidogo, mimi Watanzania ukishaona uso wangu hata kama sina chama, watanichagua. Inaweza kuwa sehemu ya gari, lakini ni haki yake. Sasa sheria ilipita, mnawanyima raia wa Tanzania haki hiyo. Mtu mmoja akaenda kotini akasema sheria hii si ya haki. Jaji mmoja akahukumu akasema naam, si ya haki. Mimi nakubaliana na maamuzi hayo ya jaji kabisa. Jaji was right, was right, hata kama jaji alihukumu vile kwa bahati, kwa sababu ilikuwa sasa haki hii iko katika katiba. Jaji, uzuri wa jaji sasa, kwa sababu iko katika katiba, ingekuwa haiko katika katiba ungekuwa ubishi, lakini imo ndani ya katiba. Kwa hiyo jaji akisema naam, hawezi kunyima haki. Sasa serikali wakafanya, serikali badala ya kukubali uamuzi wa jaji wakaenda, kwa kweli walichofanya ni kuifuta. Ndio, hauwezi kufuta haki za raia, hamna uwezo wa kufuta haki za raia. Waziri, hamna uwezo wa kufuta haki za raia. Ndugu waziri, hamna uwezo wa kufuta haki za raia. Hamwezi kweli kabisa kabisa. Serikali haiwezi kusema haki hii ni, Kiingereza wanasema ni inconvenient, politically inconvenient, irksome, ina kera kera kidogo, inawakera politically tu, not morally. Hii haki inawakera politically tu, alafu mnaifuta, mnasema kesi nyingine itawakera, mtaifuta, kesi nyingine itawakera, mtafuta ngapi? Sasa mimi nina ugomvi huo, na ugomvi ni kasoro kubwa, si kasoro ndogo. Ingekuwa kasoro ndogo nisingeisema. Ni kasoro kubwa. Hatuwezi kumnyima raia haki yake. Mimi napenda watu watumie haki yao hii ndani ya vyama, kama vile ninavyosema, mfanyakazi unayo haki yako ya mshahara na haki yako ya kudai mshahara mzuri, lakini unaweza kudai peke yako tu hivyo hivyo, unayo, lakini haiwezi kusema kwa sababu mfanyakazi hakuingia katika chama, basi kutoingia katika chama kunampotezea haki yake ya kudai mshahara mzuri hata kidogo, hata kidogo. Kunampunguzia, kunaipunguza ile nguvu yake ya kufanikiwa peke yake, kunapunguza nguvu yake ya kufanikiwa peke yake, lakini anayo bado, inabaki haki yake. Huyu raia wa Tanzania akisimama peke yake tu hana uwezo ule ule kama angekuwa anasimama pamoja na wengine, lakini anayo ile haki. Sasa mfano mmoja na utumia mwisho kabisa kabisa, mwaka 1970 sijui 71 tulikuwa na uchaguzi, akatupinga kijana wetu mmoja anaitwa Sarwat katika uchaguzi wa vyama vingi. Ilikuwa uchaguzi wa vyama vingi? Hapana, uchaguzi wa vyama vingi, ndio ilikuwa ni uchaguzi wa vyama vingi. Ilikuwa katika uchaguzi wa vyama vingi, viti vingi vimepita bila kupingwa, viti vingi chama imevichukua bila kupinga. Nadhani ndivyo ilivyokuwa. Kiti cha Mbulu tumeweka chifu mmoja anaitwa Chifu Amri Dogo. Mwanachama wetu mmoja pale anaitwa Herman Sarwat akasema, hiki chama changu hakina akili hata kidogo, au viongozi wangu hawana akili. Hao machifu ndio zamani wakitaka kutufunga tunagombana mkono, wanataka kutufunga hao. Leo wanamchukua chifu mdogo huyu aliyekuwa anataka kutufunga sisi ndio yeye awe mbunge wetu katika jimbo la Mbulu. Akataka kitu kesho mchukua, tumekuja mchukua huyu, yule ndiye sasa ndiye candidate maalum rasmi wa CCM. Kijana yule akatupinga. Mimi nilitokea hapa Dodoma, kwenda hapa Mbeya, nimesafiri kutoka Mbeya hapa kwenda kumpinga, kwenda kumtetea yule candidate wa TANU. Nikashindwa.
Nikashindwa. Wananchi wa Mbulu pamoja na wanachama tu wengi wakasema TANU wamekosea, wakampa kura Sarawat, mwanachama wa TANU, mwanachama wa TANU akafanya hivi, amesimama mwenyewe akakishinda. Ilikuwa haki yake, hatukuiondoa. Mimi nilidhani sasa tunarudisha vyama vingi, tunarudisha na haki zote zile zilizokuwapo za raia, pamoja na haki sio haki ya kuunda vyama tu, pamoja na haki ya private candidate kusimama akafanya kama Sarawat alivyofanya. Sasa ndugu waheshimiwa, nawashukuru, narudi pale pale, nawashukuruni tena sana kwa kunipa nafasi hii, kwa kunipokea mliponipokea. Mwaka huu ni mwaka una umuhimu huo, basi tuendelee kusaidiana jinsi ya kuweza kupata matokeo ya uchaguzi wa wabunge na rais ambao utatufikisha huko tunakotaka kwenda. Asanteni sana.
Asante Baba wa Taifa, asante sana. Ndugu wananchi, tunaomba tutulie mahali tulipo. Mheshimiwa Baba wa Taifa atoke kama tulivyompokea kwa shangwe, vigelegele na huku mkielewa na kuamini aliyotuambia. Ndugu wananchi, la pili, tunaomba tulieni hapo hapo, mwache barabara wazi. Tunawaarifu, tunataka tuwaarifu ndugu wananchi, kwa sababu zisizoweza kuzuilika. Tulisema mgeni wetu Baba wa Taifa ataondoka kesho, ataondoka leo saa 9 kiwanjani, kwa sababu zisizoweza kuzuilika. Kwa hiyo tunatoa wito, tafadhali wananchi, kama tulivyompokea basi tumsindikize kuanzia tarehe na nusu. Tuanze makofi, kiongozi wetu anateremka. Makofi kelele, Baba wa Taifa, kelele, Baba wa Taifa. Kwanza kwa sauti. Hatujasikia. Vigelegele. Vigelegele. Tumshangilie na tuelewe tunayosikiliza. Na tuyatie maanani na hata tenda kazi, hapana kuuza kiwanja ovyo. Hapana.